Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu Ramadhani.
Mgeni mwenye heshima, tabia zake ni njema, aliyetoka kwa Karima, karibu sana Ramadhan.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Tutaanza na hadithi ya kwanza ambayo ameanza nayo Ibn Hajar Asqalani rahimahullah ta'ala. Anasema Abu Hurairah radhiallahu anhu, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la taqaddamu Ramadhana bisawmi yawmin wala yawmain illa rajulun kana yasumu sawman falyasumhu. Ni hadithi hii muttafaqun alayh, hadith muttafaqun alayh. Sasa ndugu zangu Waislamu, hadithi hii Mtume anasema mmoja wenu asitangulize kufunga kabla Ramadhani siku moja au mbili, isipokuwa mtu alikuwa kawaida yake anasomu, alikuwa anafunga somo yake kawaida anafunga, ameanguka katika siku hii kabla Ramadhani siku moja au siku mbili, huyo ruhusa. Lakini mtu mwingine Mtume amekataza asifunge kabla ya Ramadhani siku moja au siku mbili, maana yake 29 au 30 Shaaban. Hadithi hii amepokea Abu Hurairah radhiallahu anhu. Abu Hurairah ulama wamekhtalafiana jina lake, wengine wafikisha 25, lakini kauli rajih wal mashhur Allahu a'lam naitwa Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi, Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi. Na kabla Waislamu ilikuwa Abu Hurairah naitwa Abdu Shams, naitwa Abdu Shams. Baada kusilimu Mtume kamba jina Abdurrahman. Abdu Shams maana yake mja wa jua. Sasa sema baada wewe kusilimu wewe utakuwa mja wa Mungu Arrahman jalla jalalu. Na Abu Huraira katika watu wa mwanzo mwanzo ameingia Uislamu, na ameingia mwaka wa 7 Hijria katika Uislamu, na amekufa 77, 77 au 76 Hijria rahimahullah ta'ala. Hapo Mtume asema la taqaddamu. Ulama wanasema la kukataza kile wa Kiarabu yuko nafi wa nahia. Unasema la nahia ina maaha talab, la nahia ina talab, la taakul, la taqaddamu, la tashrab, na kuomba mimi usifanye hivi, mtu anakukataza. Nataka kujua difference, tofauti baina la nafia na la nahia. Angalia kitu mbili tu. Kalma la kama imekuja kwake katika sentence, mtu anataka kitu fulani kwako, la tazni, la kadha, huyu ujua moja kwa moja ni mtu anakukataza. Hii inaitwa la nahia, fiha talab. Ama la nafia fiha ikhbar, Saud la yakdhib, al-shabih la yasriq, هذا إخبار. أبو عبد القادر لا يظلم الناس إلى آخره. Sasa la nafia fi ikhbar, mtu anakuambia mtu fulani haibi, hazini, hadhulumu watu. Hii inaitwa nafi, unamkataza mtu hana tabia hii. Lakini la nahia, mtu anakuomba kitu fulani lazima uache. La nahia ina taathiri katika fi'l mudhari. Fi'l mudhari lazima umeweke sakna. Tofauti la nafia hau taathiri katika fi'l mudhari. La yakdhibu Saud, hii sio nafi. Sasa mbona la yakdhibu, la hii hajabadilisha fi'l mudhari, baki fi'l mudhari kama ilivyo dhamma. Na la nahia inakuja katika fi'l mudhari ina taathiri, inaweka jazma mara nyingi. Lakini la nafia, la nahia inaingia katika fi'l mudhari bas, katika fi'l madhi haingii na katika jina haingii. Lakini la nafia inaingia katika jina. Natoa mfano la ilaha illa Allah, la ilaha illa sio jina. Sasa hii dakhalat ala al-ism, hii nafia sio nahia. Mbona vizuri? Inakuja mathalan inna Allah la yuhibbu al-mufsidin, Allah hampendi wafanya uovu. Sasa inaingia katika jina na ism, lakini la nahia hawezi kuingia katika fi'l madhi, na hawezi kuingia katika fi'lu fi al-ism, haingii kabisa. Fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla. Fala saddaqa hii fi'lu madhi kaingia, wala salla walakin kadhaba wa tawalla. Zaidun la akala wala shariba, la akala hajabadilika fi'lu madhi, wala shariba hajabadilika. Sasa la nahia kwa mukhtasar na la nafia tofauti yake hivi. Hii nafia inaingia katika fi'lu mudari na hayathiri fi akhir kalim, na inaingia katika jina na katika fi'lu madhi. Tofauti la nahiya inaingia katika fi'lu mudari tu na ina maathiri, inaweka jazm, inaweka sakna. Sasa hapa la taqaddamu, taqaddamu ni fi'li gani hapa vijana? Lakini hapa inaonekana ni madhi. Wanasema Waarabu wanasema jaa alqaum fataqaddamu, watu wamekuja wametangulia. Taqaddamu maana yake hii fi'lu madhi, sio fi'lu mudari. Bibi imekuja hii taqaddamu katika fi'lu, katika la nahiya, na sisi tumesema la nahiya haji katika fi'lu, haji nyuma yake fi'lu madhi, inakuja fi'lu mudari tu. Ulama wanasema hii taqaddamu asli yake iko ta imeondolewa, asla la tataqaddamu, la tataqaddamu. Na katika Kiarabu hii ipo fani hii, neno kama ina harfu ta mbili inaleta wakati mtu anazungumza uzito, wanatolewa hii moja. Sasa unaona taqaddamu kama ni fi'l madhi, sio fi'l madhi, aslaha tataqaddamu. Kama katika Qur'ani fa andartukum naran taladda, aslaha tataladda. Mungu asema nimekuhadirisheni mimi moto ambaye kama aya ilivyo ishawaka. Fi'l madhi haiwezekani. Tataradda yani mazalat taltahib, mpaka sasa hivi inawaka. Sasa hii taqaddamu ni asluha tataqaddamu, ta moja umeondolewa hapa ili kwa ajili lugha ya kuongea nyepesi. Alafu takuweka hii katika min af'al al-khamsa hii, uhudhifat minha an-nun, imetoa nun katika af'al al-khamsa alladhi hiya anta, anti, antuma, antum, antunna. Af'al al-khamsa ni wanaingia hivi. Sasa Mtume anasema la taqaddamu Ramadhana. Kwa nini Ramadhani imeitwa Ramadhani? Ulama wamekhtalifiana kwa mukhtasar. Wengine wanasema Ramadhani imeitwa Ramadhana maana yake Waarabu wanaitwa Ramdha wakati jua kali na mchanga wa Arabuni kule unaitwa Ramdha, ile ni ina joto. Wengine wanasema Ramadhani imeitwa Ramadhani imefaradhiwa katika Uislamu wakati yuko jua joto na watu baka mchanga, hii Ramadhani mchanga inaungua mtu. Sasa wanasema Ramadhani imeitwa Ramadhani kama dhambi inamguza mtu katika moto, Ramadhani inaunguza dhambi yako wewe. Kama moto inaunguza mwili wako, vile vile Ramadhani inaunguza dhambi yako, inatoa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama mtu amefunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine anasema Ramadhani imeitwa Ramadhani ismu alam, hatujui ni tafsiri yake. Sheikh na kule swali, limadha sumia alhimaru himaran, kwa nini punda ameitwa punda? Hakuna tafsiri, hakuna tafsiri, sio jina tu. Sasa wengine wanasema Ramadhan sumia Ramadhan li'annahu Ramadhan, Ramadhan imeitwa Ramadhani kwa ajili yeye ni Ramadhan. Umeitwa Ramadhan Ramadhani, hatujui maana yake, lakini ameitwa Ramadhan Ramadhan. Hii ni kauli sahihi wa rajih. Wengine wanasema ra min Ramadhan rahma wal mim maghfira wad dad dhaman lil janna wal alif amanu min an-nar wan nun nun min rahman. Hii ni ijtihad ulama, lakini hakuna hadithi inasema namna Ramadhani Ramadhani ni hivi, la taqaddum Ramadhana bisawmi yawmin wala yawmin. Iko hadithi anasema Mtume eti akasema la taqulu Ramadhan fa inna Ramadhan ismu min asma'illah walakin qulu shahr Ramadhan. Semeni Ramadhani kavu, Ramadhani katika jina wa Allah Subhanahu wa ta'ala, miongoni katika jina wa Allah. Hadithi hii sio sahihi, ulama Sanani na wengine wanasema hadithi ni sio sahihi. Sasa na katika jina ya Allah sisi tunajua kuna Ramadhan. Sasa hadithi ni batili, sio sahihi. Na imekuja hadithi la taqaddum Ramadhan, Mtume akatamka Ramadhan bila shahr kabla yake. Maana kula anasema useme Ramadhan kavu, lazima utangulize shahr Ramadhan. La taqul Ramadhan walakin qulu shahr Ramadhan. Ramadhan ismu min asma'illah. La taqaddum Ramadhan bisawmi yawmin wala yawmain, usifunge kabla Ramadhan siku moja au mbili, ila rajulun, isipokuwa mtu mwanaume. Hapa kina mama wanaingia moja kwa moja. Kwa nini? Mtume Muhammad anasema an-nisa'u shaqa'iqur rijal, kina mama ni ndugu wa wanaume. Kila hukumu kuja kwa mwanaume, kama hakuna ushahidi inaonyesha hii special kwa mwanaume, kina mama inaingia automatic. Ila rajulun kana yasumu sawman, Ilikuwa anafunga funga kawaida, falyasumhu. Falyasumhu hii ni amri lilwujub au lilistihbab? As-sahih annahu lilistihbab. Ni amri falyasumhu ni wajibu, lazima afunge. Mtu wa kawaida yake anafunga kila mara. Ulama wanasema kila amri inakuja baada ya kukataza lilistihbab. Mfano Mungu amekataa baada ya adhana ya pili Ijumaa mtu asiongee, sio hivi? Idha nudiya salatu min jamaa fas'au dhikrillah, mwisho akasemaje? Fa idha qudiyat salat fantashiru fil ard, kama sala imeisha nokeni tafuteni riziki. Sasa lazima kila mmoja atafute riziki au huna libaha. Katika haji Mungu anasema, katika haji Allah Subhanahu wa ta'ala anasema wa idha halaltum fastadu, kama ushamaliza ibada ya umra au haji ushanyoa kwa kuwinda nenda kuwinda, sio kila mmoja awinde. Mtu anataka kuwinda nenda awinde. Huna falyasumhu lilistihbab wal ibaha walaysa lilwujub, wa hadithu hadha muttafaqun alayh, amepokea Bukhari na Muslim. Wallahu a'la wa a'lam.
He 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 he. Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu Ramadhani.
Mgeni mwenye heshima.